Mtazamaji, sasa tuelekee pwani ya Kenya ambapo familia ya mzee wa miaka 60 inalilia haki baada ya jamaa wao kuhusishwa na ugaidi kupitia mitandao ya kijamii. Familia hiyo inashikilia kuwa mtuhumiwa ni mfanyabiashara maarufu katika kaunti ya Mombasa na kwa sasa anahofia maisha yake. Wanasema alijisalimisha katika afisi za ATPU kaunti ya Mombasa hii leo wakidai kuwa maafisa wa kitengo hicho wamekuwa wakimtafuta jamaa yao. Sasa wanataka halmashauri ya mawasiliano nchini yaani CAK, tume ya uwiano kuingilia kati na kuwakamata wale wanaoendeleza taarifa za uongo mitandaoni. Shirika la Muhuri limedai visa vitatu vimeripotiwa mwaka huu vya watu kutoweka, likitaka serikali kuangazia suala hilo tena kwa kina.
Mzee iko juu ya kitanda. Hii si jambo la sawa kabisa. Anti-terror naomba washughulikie hii maneno, na watu wa anti-corruption pia waingilie hii maneno.
Na wamehakikishia kuwa huyu mtu is not wanted, huyu ni mtu mfanyabiashara clean. Sasa twataka visa kama hivi viangaliwe kwa undani, hususan vyombo vya dola, security. This is a very worrying trend kwa sababu watu wataumizana. Mtu anaweza mpiga, wengine wanaweza muua, wengine wanaweza sema ni ATPU, ni kama maswali ya kuuana na kumalizana.